Wakazi wawili wa jimbo la Makunduchi mkoa wa Kusini Unguja wamedai kupigwa risasi baada ya kuwazuia watu wanaodaiwa kuwa hawakuwa na sifa za kuandikishwa katika daftari la kudumu la kupiga kura linaloendelea katika mkoa huo. Muniri Zakaria ameandaa taarifa ifuatayo.
Wakizungumza na waandishi wa habari mara baada ya kufikishwa katika hospitali ya Al Rahma, wananchi hao ambao ni Khair Makame Hassan na Ramadhan Hija Hassan wamedai kuwa tukio hilo limetokea majira ya asubuhi baada ya kuwazuia watu waliodai kuwa na sifa za kuandikishwa katika daftari hilo, ndipo walipotokea askari wa vikosi hivyo na kuwataka kuondoka katika eneo hilo. Hata hivyo, wamesema baada ya kugoma kuondoka katika eneo hilo, wamedai kuwa askari hao ndipo walipopiga risasi hewani kwa ajili ya kuwatawanya na ndipo baadhi yao walipojeruhiwa na kukimbizwa hospitalini kwa ajili ya kupatiwa matibabu. Akizungumza na Channel 10 kwa njia ya simu, kamanda wa polisi mkoa wa Kusini Unguja Juma Saad amesema jeshi hilo halijapokea taarifa za kupigwa risasi kwa watu hao na kuahidi kuwatuma vijana wake kufuatilia tukio hilo katika hospitali kuu ya Mnazi Mmoja.
Sasa kwa bahati tulipokwenda katika hospitali ya Mnazi Mmoja ambao mwatuma wasaidizi wangu kwenda kule, kweli kuna wananchi wawili ambao daktari ametuthibitishia kama majeraha aliyopata ameyapata kutokana na kupigwa risasi. Kwa hiyo sisi tumeanza uchunguzi kujua ni tukio gani hilo, ili tupate uthibitisho wa hilo kwa baada ya wale, kwa sababu ni watu bado hawajaweza kuweza kuzungumza. Kwa hiyo tutawahoji, ndio tutaanza upelelezi baada ya kuwahoji watu, lakini taarifa hiyo ipo, ndio pia tunafuatilia baada ya wale watu kupata afueni kule hospitali, tunakuwahoji tuanze upelelezi.
Munir Zakaria, Channel 10, Zanzibar.